Habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutaona jinsi ya kupika mikate soft, mikate laini, mikate mizuri sana. Twende pamoja, unaweza ukafanya kwa biashara ama kwa familia, yote inafaa. Karibuni sana. Basi hapa tuna vifaa vyetu, tuna unga kilo 2, unga wa ngano. Nimetumia Azania Fresh nimetumia. Pale nina chumvi, nina sukari ya unga, nina sukari ya kawaida nusu kikombe, nina maziwa ya unga vikombe vijiko 4 vya chakula, nina hamira ya chenga vijiko 4 vya chai. Vipimo ni hivyo hapo, naomba utaviangalia. Hapa nina maji ya vuguvugu vikombe 5. Vikombe natumia zile measuring cups. Hapa ninachanganya sukari, chumvi na hamira ya chenga. Kwa hiyo vinachanganywa pamoja na koroga, unaweka vizuri. Ukisha koroga hivi inapendeza hamira yako, ili kuona kama ina nguvu. Ni vizuri uwe na tabia ya kuitesti kwanza pembeni. Kama ukiona imeumuka dakika 5, ukichanganya na maji ujue hamira yako iko vizuri. Basi hapo naikoroga naiweka pembeni kama dakika 5 ili ijichanganye vizuri. Hapa nina unga wangu, ninachanganya unga, maziwa ya unga haya hapo. Naweka sukari yangu ya unga, naweka hiliki. Hiliki ni mapenzi yako, si lazima. Ukishaweka hiliki yako hapo, naweka baking powder, nimetumia Zesta kijiko kimoja cha chakula. Hapa nina bread improver, hiyo ni inasaidia kuumua mkate. Hiyo ni hamira. Sasa mchanganyiko wetu ambao umeshakaa dakika 5, unaona muonekano wake imeumuka, ina maana hamira yetu bado iko vizuri. Huo ni muonekano tosha kuonyesha kwamba iko poa. Basi tunaenda kwenye mashine yetu, tunachanganya kila kitu ndani. Hii ni mashine ile ya keki ambayo huwa ni ya kilo 8, na tunaikandia mara moja moja sana. Si ya biashara kwa kukandia vitu vigumu. Kwa hiyo usione nimekandia ukasema inafaa kwa biashara, hapana. Hii unakandia tu kama nakandia unga mdogo, kwa sababu ile mixer kubwa yenyewe napenda nikandie kuanzia kilo 5 kuendelea. Kwa hiyo nikiwa na vitu vidogo vidogo vya kukanda, hata wewe kama unakanda chapati za nyumbani basi unaweza ukaitumia, si mbaya. Basi hapo unaichanganya unga wako na kisha umejichanganya vizuri. Hivyo kama kwa mkono basi unakanda, haina tatizo, inaenda tu vizuri. Basi naona unga wetu hapo umeshapendeza, umejikanda vizuri, unauangalia unaona uzito wake na kuonyesha hiyo ili uone uzito wake unavokuwa. Yaani inakuwa sio mgumu sana, hapana. Basi hapo nachukua mfuko wangu, mimi nimetumia mfuko ile ya ndani ya sukari. Naona hapo imeandikwa Mtibwa Sugar. Basi unafunga vizuri, unaacha unatulia unga wako kama dakika 20. Unauacha hivyo hivyo kwanza, unatulia dakika 20, afu baadaye na ufungua na uongezea margarine. Nimetumia Prestige gram 15 tu, ni kiasi, ni kama vijiko viwili hivi vya chakula. Basi unaiweka, unaipiga tena. Basi unga wetu unauona umekuwa soft, uko vizuri. Basi tunaitoa ile dough ile inayokanda ile dude la chuma. Basi unaweka kwenye, unachukua tena mfuko wako unafunga vizuri. Hapa utauacha utulie dakika 40. Unaacha utulie dakika 40 hivyo hivyo, au uongezeke kipimo mara mbili, yani uvimbe yani.
Basi hapo tuna tray zetu za kuokea. Kwenye hii tray haina haja ya tray ya kusema mahususan kwa mkate. Ya mkate ninayo hii hapa. Unaweza ukatumia tray zako za keki kama unazo. Unaweza ukatumia sufuria zako ukapanga viskonzi ndani. Ni wewe tu na vyombo vyako ulivyo navyo. Na unaweza ukabeki kwenye mkaa, unabeki kokote. Basi hapo unga wetu umeshaumuka, nadhani unauona ulivyokuwa soft. Umeumuka vizuri. Basi hapa tunauchoma katikati, unatoa hewa. Ni vizuri sana ukatoa hewa ndani ya unga wako. Ukitoa hewa inapendeza. Basi hapa naanza kukusanya tena na ukanda mwenyewe kwa mkono. Unaukanda kanda tena kidogo na mkono wako hapo. Unakanda hata kwa mkono, unaweza ukakanda kuanzia mwanzo. Sio kisa mashine tu uache kupikia huko nyumbani kwako skonzi au maandazi au una kimgahawa chako basi mpaka uwe na mashine. Hapana, fanya hata kwa mkono, inakanda tu vizuri. Si unajua ukiwa na mashine basi unakuwa na kauvivu kaleka kukanda, lakini mimi nimekanda sana hii kwa mkono, yani nimekanda mno. Basi hapo na mizani yetu. Mimi napenda hata unga ukiwa mbichi ni upime, ndio unakutolea viungo vyako vikiwa, vinyunga vyako vikiwa kamili. Hapa kwa ule mkate mkubwa natumia gramu 500. Napima unga wetu ukiwa mbichi, wanasema vinyunga, ndio hivi vinaitwa sasa vinyunga. Ukiwa mbichi hivyo ni gramu 500. Nakata na hakikisha napata gramu yangu 500 vizuri. Kwa kama mikate yako yote inakuwa size moja, kama ni skonzi zako zote ni size moja, huna mzani, basi jitahidi uwe na kikombe hata. Unashindilia unga wako, unakuwa unasema kipimo hichi ndio sawa sawa yangu ya kupikia. Basi hapo natandaza unga chini, unakuwa unanasa nasa, kwa ni vizuri kutumia unga mkavu. Basi unasukuma vizuri. Mimi napenda kusukuma, usilibumbe bumbe tu, kibumba bumba ndani na penye panakuwa pamejibumba bumba, lakini ukiipanga vizuri mkate wako, skonzi yako, vimikate vidogo vidogo vyote vinatoka vikiwa na hali ndani ya usawa. Unaona, unausambaza hivyo. Basi naanza kuukunja. Unahakikisha unaufinya pembeni, unafinya katikati vizuri, unaukandamiza yani utoshe yani ndani kuitengeneza zile nyama sasa ndani vizuri. Inapoumuka inaumuka katika usawa ulio bora na usawa ulio kamili. Basi na ufinya hivyo unavyoona, fuata ninavyofanya hivyo, basi utapata chini kule, hakikisha imejifunga vizuri. Aka ni kale kinyunga chetu cha kuweka kwenye kichombo chetu cha mkate. Basi unaweka zako hapo, umeweka hapo vizuri. Basi unaweka pembeni, unaweka, unasubiri kuumuka tayari kwa kwenda kuchoma. Basi tunasubiri vinyunga vingine. Hivi navyo nimevikatakata hivi, nimefanya 150 grams, ni vile vimekata vidogo vidogo. Ukitaka scones nadhani na unakata ndogo zaidi ya hapo. Hivi ni vile mini breads vinakuwa virefu refu kidogo. Basi nimeshavigawa hapo kwa gramu 150 150. Nafanya kama nilivyofanya kwenye mkate, na kasukuma hivyo. Unaanza kukakunja vizuri, unakafinya finya. Kwa kama ni scones unataka duara na yenyewe pia unaweza ukaifinya finya hivyo. Basi hapa mimi nataka bread huyo mkubwa na hawa wadogo zake. Kwa hiyo hakikisha chini kule isiwe wazi. Utaona hapa, ngoja nikuonyeshe. Naona huku chini hakikisha umeufunga, funga vizuri kabisa, yani kiasi kwamba mkate wako hivi kinyunga kinaumuka, kinakwenda sambamba na unga wako, usipate kuchanika. Ikichanika haiwezi kuwa sawa. Basi tunapanga kwenye tray zetu. Tray yetu iko tayari namna hiyo. Panga kuachia kinafasi kidogo kidogo ili zikiumuka basi zishikamane vizuri, ziumuke zote kwa pamoja, upate skonzi zako, mikate yako, mini breads zako zikiwa ziko nzuri. Ukibananisha sana basi itaumukia juu sana. Kwa hiyo acha nafasi pembeni, juu nafasi obviously inakuwepo. Kwa hiyo hapo tumepata vinyunga vyetu 15 na ukiweka na mkate wetu inakuwa wa 16. Kwa hiyo wewe utagawa kuona faida yako unapataje. Basi Mtibwa anatusaidia tena kutufunikia. Kama una kitambaa chako kikubwa basi funika. Sisi tunayo mifuko mengi ya sukari, basi huwa tunapenda kutumia hizo.
Unafunika hii mifuko ni ile ya ndani. Funika vizuri nailoni yako hapo juu. Acha viumuke tena kwa dakika 45. Vinakuwa katika shape namna hiyo. Unaona vilivyojishika. Basi hapo tunachoma sasa. Unaweza ukachomea mkaa, ukachomea gas. Mimi nimechomea oven hii kubwa. Kwa hiyo na nafasi imebaki kubwa. Hii nilifanya tu kwa sababu ya video, na nafasi ni kubwa sana imebaki. Kwa hiyo mikate yetu imekuwa tayari baada ya dakika 30 au itakapokuwa tayari. Sio lazima, unaweza kuta oven yako ilikuwa iko slow. Kwa hiyo ikiwa na brown yako hiyo nzuri, mkate uko vizuri, umependeza, basi chukua brush yako, paka margarine kwa juu, pitisha hiyo margarine. Margarine yetu unapaka kote. Hii inasaidia sana mkate wako unakuwa soft. Yaani ukipoa haukakamai. Yaani hiyo margarine inaendelea kulainisha ile koti ya juu hiyo cover ngumu ya mkate. Kwa hiyo inasaidia kwenda kusoftisha. Na unapopaka hivi tu mapema kabisa haraka, geuza utoe kwenye chombo chako. Ukikiacha humo huwa ina tabia ya kujaa maji. Kwa hiyo mkate wako chini utakuta mweupe au kuwi mzuri. Kwa hiyo ukisha brush tu hivyo, geuza faster, weka kwenye cooling rack yako, hivyo inapoa, weka hivyo kwenye wavu wako wa kupozea. Basi mkate wetu uko mzuri kama unavyouona. Kwa kweli mkate ni mtamu mzuri, na unaona unavyokuwa soft, yani mzuri kwa kweli. Tuache upoe. Ukipoa vizuri ndio tunaweza tukauona sawa sawa. Basi hapo naupeleka kwenye cooling rack yetu pale juu, natoa na huu mwingine. Basi hapo natoa taratibu. Aha, usiharibu skonzi yako hiyo. Tumekate twako tu turefu refu tudogo dogo, tuko tayari. Mimi tumekate huwa nakauza kamoja 1000, ule mkate nauza 2500. Na hii na si katikati kwa sababu mimi nafanya kwa orders. Kwa kama mtu anakuwa na order nyumbani kwake, familia, kwa ndo wanafanya hivi. Au mimi mwenyewe nikipata order nyumbani kwangu basi nafanya kwa sababu ya chai. Basi mkate wetu unauona imeshapoa. Angalia ndani, mkate wetu uko mweupe mzuri. Umeona? Basi karibuni sana Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, tuna video nyingi sana. Naomba subscribe uendelee kupata video nyingi mpya. Pia angalia video zingine kazi tunazozifanya. Pia usisahau kulike video yetu. Kama umeipenda zaidi basi tupe comment hapo chini, nini utapenda tufanye, nini utapenda tushare na wewe. Nawe basi kama una ujuzi zaidi basi ni comment hapo chini, nitafurahi sana. Asante, karibuni sana. Niwatakie siku njema.